Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Leo ni Septemba 13, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari kutoka magazeti ya michezo na yale ambayo si ya kimichezo. Niko na gazeti Champion siku ya leo, gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo pamoja na gazeti Nipashe. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na shule ya Patmos ya sekondari ambayo inapatikana pale Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Gazeti Champion Jumatano ya leo Septemba 13, michezo na burudani, habari za Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club inachukua nafasi kubwa, na pia tunaona michezo ya klabu bingwa ikiwa inakaribia, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Merrikh, lakini pia Simba Sports Club wanachapana na Wazambia pale Power Dynamos. Na gazeti Champion leo kichwa cha habari kikubwa Dar es Salaam Young Africans kinasema kisa Pacome Maxi kocha El Merrikh tuna mtihani mzito. Kisa Pacome Max kocha El Merrikh tuna mtihani mzito. Dozi ya Yanga za mtia kiwewe. Gamondi hatani ataka mabao mengi. Gamondi hatani ataka mabao mengi. Picha kubwa ni ya Zouzoua Pacome, kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kamata gazeti Champion leo ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Ikiwafuata wa Zambia mashine 4 zaongeza mzuka kambini Simba. Ikiwafuata wa Zambia mashine 4 zaongeza mzuka kambini Simba. Wa Zambia wa Simba kukutana balaa zito. Wa Zambia wa Simba kukutana balaa zito. Tunaona habari ambayo inakamata nafasi pia leo Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Power Dynamos. Lakini pia tunaona habari inasema baada ya tuzo bosi Yanga huyu Max bado hamjamsema. Baada ya tuzo bosi Yanga anasema huyu Max bado hamjamsema. Kamata gazeti Champion leo uweze kujua ni nini zaidi. Haaland nina nafasi ya kutwaa Ballon d'Or. Haaland nina nafasi ya kutwaa Ballon d'Or, habari ya kimataifa hiyo. Kamata gazeti Champion siku hii ya leo ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Tukimaliza leo na gazeti Champion, tunaenda kwenye gazeti Mwanasport. Kata kiu ya michezo na burudani linasema nini siku hii ya leo? Habari kubwa ni kuhusu Simba Sports Club likisema Brazil amaliza kazi ya Dynamos. Brazil amaliza kazi ya Dynamos. Ukurasa wa pili una habari hapo, tunamuona Onana lakini pia wachezaji wa Simba wakijifua. Akwepa ya mwaka 2021 afunguka kila kitu kilivyo. Akwepa ya mwaka 2021 afunguka kila kitu kilivyo. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanasport Jumatano ya leo ambayo ni Septemba 13, 2023. Habari kubwa kuhusu Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Gamondi awafanyia umafia wa Arabu. Gamondi awafanyia umafia wa Arabu. Niyonzima awapa siri nzito Rwanda. Niyonzima awapa siri nzito Rwanda. Mechi ijayo itakuwa El Merrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Septemba 10, ni mechi ya CAF Klabu Bingwa Afrika. Lakini pia habari zinaendelea kusema kwamba tumefuzu lakini hatuna raha. Tumefuzu lakini hatuna raha. Ni wakina nani hao? Kamata gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Ihefu yatakiwa kujipanga haswa. Ihefu yatakiwa kujipanga haswa. Ni gazeti ambalo linapatikana, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Ijumaa KMC JKT Tanzania saa 8 mchana uwanja wa Uhuru, ni mechi hiyo ligi kuu Tanzania bara, na bila shaka ratiba zimewekwa humo kwenye Mwanasport. Kamata leo gazeti Mwanasport ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Nikiondoka kwenye gazeti Mwanasport, habari ambazo ni chache, kubwa sana ni Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans kwenye michezo ya klabu bingwa. Na kamata gazeti Habari Leo siku hii ya leo Septemba 13, 2023 linasema kwamba Katoto atinga robo fainali. Katoto atinga robo fainali, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo kurasa wa nyuma wa michezo na burudani, na unaweza kamata nakala ya gazeti Habari Leo ili uweze kujipatia habari kiundani zaidi. Lakini pia tunaona Mwana FA awapa neno Simba Yanga. Mwana FA awapa neno Simba Yanga. Kamata gazeti Habari Leo ujue kwa nini mwana FA Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, amewapa habari neno Simba Yanga. Kingwendu asihi wasanii kuacha starehe za kijinga. Kingwendu asihi wasanii kuacha starehe za kijinga, ukurasa 21. Huu ni mchekeshaji nguli, mchekeshaji ambaye tunaweza kusema wa zamani sana kutoka hapa Tanzania, wenyewe wanasema legend. Kamata uweze kujua nini ambacho amewaambia. Serikali ya sifu TFF udhamini wa jezi. Serikali ya sifu TFF udhamini wa jezi, ukurasa 23. Na habari hii mwendelezo wake tutakuletea siku ya leo kutoka pale Kilimanjaro Hotel, ambapo itakuwa ni ishu hii ya jezi kutoka pale leo, jezi za timu za taifa. Lakini pia gazeti Nipashe tukimaliza siku hii ya leo, ukurasa wa nyuma linasema kwamba Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Serikali yatoa onyo kali ikikemea hujuma na kutaka umoja. Serikali yatoa onyo kali ikikemea hujuma na kutaka umoja. Tumeona kwenye michezo ya CAF timu zetu zikiwa zimeingia, tunaona Singida Big Stars, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Sasa serikali zinataka umoja, na hiki kitu ndicho ambacho tumekiona siku ya jana, maafisa habari wakiungana kuweza kuisupport Singida Big Stars. Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamos. Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamos. Ni habari ambayo inaandikwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe siku hii ya leo. Klopp atajwa ukocha Ujerumani. Klopp atajwa ukocha Ujerumani, ukurasa wa 22 una habari kamili. Kamata gazeti Nipashe siku hii ya leo Septemba 13, Jumatano 2023. Leo nimekupitisha kwenye gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti, gazeti Habari Leo pamoja na gazeti Nipashe. Kamata nakala ya magazeti husika ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na shule ya sekondari Patmos ambayo inapatikana pale Kilimanjaro wilaya ya Hai inatangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza kwa ajili ya masomo ya mwaka 2024 na nafasi za kuhamia shuleni hapo. Shule ambayo ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia ni shule bora kabisa ambapo kimpeleka mwanao siku hii ya leo atajipatia elimu bora kabisa. Kwa wale ambao watasoma masomo ya pre-form 1 watapata ofa pale, lakini pia usafiri kwa wanafunzi wa kutwa unapatikana pale shuleni. Shule hii ni ya bweni ambapo inapatikana kule mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring, yani maji chemka. Unaweza kuwafuata kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja tu la Patmos Secondary School, lakini pia kupitia website ni www.patmos.sc.tz. Inakuwa ni vizuri sana kama ukiamua kuwatafuta leo shule bora kabisa Patmos Secondary School. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea maji chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.